Kwa kweli nimefika hapa, aliyefariki ni mmoja ambaye ni mwanafunzi, ila tulikuwa tunaomba tutengenezee barabara. Ukiangalia kama upande wa stendi ya Usangu barabara ni ndogo, watu wanagongwa ajali kila siku, watusaidie kama upande wa barabara.
Nimeshuhudia ajali hii imetokea asubuhi saa 12 nikiwa natoka Ntokela napeleka viazi Dar es Salaam. Kwa mazingira haya ya utatanishi, gari ilikosea njia ikaenda ikagonga gari ndogo ambayo imebeba wanafunzi. Baada ya hapo askari wakatokea na kusovu hiyo ajali, na mpaka sasa hivi manake hatua zinazofuata zinarekebishwa kwa ajili ya kuendelea na utaratibu ufuatao ambao wanafunzi waende shule na ajali iweze kusovika kwa haraka na wanafunzi waweze kupata masomo. Lakini kiujumla serikali inatakiwa itanue hii barabara ya kutoka Uyole kwenda Tukuyu na kutoka Uyole kwenda Mbarali kuungana na barabara ya Igawa ili kuja kuepusha ajali zinazojitokeza kulingana na barabara ilivyokuwa ndogo. Barabara inatakiwa itanuliwe kwa haraka ili kuepusha hizi ajali. Kulingana na jiji la Mbeya tayari limeshakuwa jiji linahitaji barabara pana kulingana na watu walivyokuwa wengi, uzalishaji ulivyokuwa mwingi na watu population of people imekuwa ni nyingi. Kwa hiyo Mbeya kiujumla inatakiwa iwe jiji ambayo imetengeneza barabara zenye njia mbili ili kuweza kuepusha hizi ajali zinazojitokeza ndogo ndogo za mara kwa mara.
Pengine ni madhara gani ambayo umeyashuhudia yakisababishwa na ajali hii?
Madhara ni bodaboda kubana barabara, gari ndogo kubana barabara, gari za mizigo kubana barabara, tukibanana kwa kupitisha mizigo, gari za dawa MSD, gari za ndogo ndogo.
Madhara ambayo nauliza ni vifo au majeruhi ambayo yamesababishwa na ajali hii. Kuna ambayo umeshuhudia?
Vifo sijashuhudia, ila nimeshuhudia tu ajali ndogo ambao wanafunzi wamepata majeruhi na watu binafsi kupata majeruhi.
Wanafunzi wangapi?
Sijapata idadi kamili kwa sababu serikali yenyewe itatangaza idadi kamili ya watu waliopata hiyo ajali.
Kwa jina mimi naitwa Michael Sanga. Kudhibiti ajali hizi na kwa serikali itanue barabara. Changamoto tulionayo sisi mkoa wa Mbeya hapa ni barabara, barabara hazitoshi. Hii barabara ingekuwa pana, huenda labda ajali hii isingetokea. Kwa hiyo tunaomba serikali itanue barabara kuanzia hii njia ya Igawilo na barabara zingine za Mbeya hapa Mbeya mjini. Asante.
Mimi jina langu naitwa Josephat Maege. Kudhibiti ajali ni kazi sana, kwa sababu hata ubovu wa magari service hawazipigi sawa sawa. Unakuta mwenye gari, dereva anaposema bwana, hili gari lina matatizo tutengeneze, unakuta anasema bwana, ngoja tutatengeneza baadaye. Sasa hiyo ya kusema baadaye hiyo linakuja kutokea kama hili lililotokea. Unaweza kukuta labda jamaa alikuta breki zimefeli kwa sababu alikuwa na mzigo mzito. Kwa hiyo anapokuja kushika breki unakuta hazishike sawa sawa, basi inabidi dereva angalie kwa kupeleka. Kwa hiyo kudhibiti magari lazima tutengeneze kwanza, uzipige kwanza service ikae vizuri kwenye breki. Ikishakaa vizuri kwenye breki, kudhibiti ajali kama hizi ni rahisi sana. Japokuwa kuna changamoto za hapa na pale.